Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakini wabni sabil. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia Waislamu, wa'lamu, jueni, ayuha almu'minuna alghanimun, jueni nyinyi Waislamu wenye kuchukua ghanima, wa'lamu, na jueni, anna ma ghanimtum, kwamba vile mlivyovipata ngawira. Kwa hiyo hapa ma itakuwa sio kafa, ni ma mausuli, si ndio hivyo? Wa'lamu ayya malin ta'khudhunahu min al-kuffari qahran. Wa'lamu, najueni, anna ma ghanimtum, kwamba vile mlivyovipata katika ngawira, min shay'in, katika kitu chochote kile, min shay'in, kwa kitu chochote, kitu chochote ambacho nyinyi mlikipata katika ngawira, fa anna lillahi khumsahu, kwamba khumsi yake ni ya Allah, kwamba khumsi yake, fa anna lillahi khumsahu, ay fa anna khumsahu lillahi, kwamba khumsi yake ni Allah. Sema khumsi maana yake unajua moja ya tano, moja ya tano, kwamba mali yoyote mtakayoipata kutoka makafiri basi tengeni moja ya tano kwa ajili ya Allah. Kwa mtaigawa ile mali mafungu matano, kila fungu moja linaitwa khums. Kwa hiyo jueni myakini hivyo. Kwa hiyo hapa laisa ala umumihi, kwa sababu kuna vitu vimehusishwa kama vile salaf, lakini jueni kwamba mtakachokipata kwa njia ya ghanima chochote kile, basi kuna moja ya tano ni kwa ajili ya Allah. Fa anna lillahi, kwamba ana Allah, khumsahu, khumsi yake, walirrasul, na kwa ajili ya mtume, sawa, na kwa ajili ya mtume sallallahu alaihi wasallam pia kuna khumsi kwa ajili yake. Walidhil qurba, na wenye udugu na mtume. Walidhil qurba, na wenye udugu na mtume, yani biqarabati nabii sallallahu alaihi wasallam, min bani Hashim wa bani al-Muttalib. Hawa ni bani Hashim na bani al-Muttalib. Ibn Kathir anasema hiyo ndio kauli ya jumhuri ulama. Ile sahamu, ile fungu la dhawil qurba wanapewa Banu Hashim na Banu Muttalib. Kwa nini wanapewa wao? Ibn Kathir anasema wa amma sahamu dhawil qurba, ama fungu lile fungu la wenye udugu na mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahu yusrafu ila bani Hashim wa bani Muttalib, bani al-Muttalib, hilo litatolewa kupewa Banu Hashim na Bani al-Muttalib. Limadha? Lianna bani al-Muttalib wazaru bani Hashim fil jahiliya, kwa sababu familia ya al-Muttalib iliwasaidia Banu Hashim katika wakati wa jahiliya, fi awwal al-islam, mwanzoni mwa Uislamu. Wadakhalu ma'ahum fi ash-shi'bi ghadaban li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa himayatan lahu, na waliingia pamoja na Bani Hashim katika njia za majabalini huko walipotengwa, kwa kumghadhibikia, kughadhibika dhidi ya, kwa ajili ya kughadhibika kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuhami. Muslimuhum ta'atan lillahi wa lirasulihi, wale waislamu wao walifanya hivyo kwa ajili ya kumtii Allah na mtume wake. Wakafiruhum hamiyatan lilashira, kwa ajili ya kumuhami kwa udugu. Sawa, wao walifanya hivyo. Kwa hiyo Banu Hashim, Makuraishi wako wengi ndugu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipopangwa njama ya kufukuzwa na kuuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, pale alipotengwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zake ndio waliomuhami. Kama mmemtenga huyu, asiuze, asinunue, haifai kuuziwa kitu, na yeye akiwa na kitu chake akiuza kisinunuliwe, akitaka kuoa asiozeshwe, akiwa na watu wake wa kuozesha wasiolewe, mpaka aache ulinganizi wa dini yake. Kwa hiyo alipotengwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, familia iliyomuhami ni ndugu zake Banu Hashim. Banu Hashim wakasema sisi pamoja na mtoto wetu, Tena walimuhami wote, Waislamu na makafiri, kina Abu Talib, kina nani, wote wakasema tu pamoja na ndugu na mwenetu, wakamuhami, isipokuwa Abu Lahab peke yake. Abu Lahab peke yake hakukubali, hakuingia katika Banu Hashim. Abu Lahab na Abu Lahab na babake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baba mmoja, jina lake ni Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, na babake Mtume ni Abdullah ibn Abdul Muttalib, baba mmoja. Wenzake wote waliungana wakasema, mwenetu bwana tutamnusuru, ila Abu Lahab hakukubali, akina na makafiri wengine wa Kikureishi. Kwa hiyo Banu Hashim wakamuhami mwana wao, mtoto wao. Banu Abdul Muttalib wengine wakasema, sisi tuko pamoja na ndugu yetu. Banu Muttalib wakasema sisi tuko pamoja na hawa, kwa sababu Muttalib ni mtoto wa nani? Mtoto wa Hashim, sio? Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Kwa Banu Muttalib hawa ni Bani Al-Muttalib, naam, Abdul Muttalib bin Hashim, Abdul Muttalib bin Hashim. Hawa waliungana wote kwa pamoja, wakawa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika ihsani wanaofanyiwa, ikipatikana ngawira, basi kuna fungu katika ile khums, kuna fungu litakwenda kwa nani? Kwa Bani Hashim na Bani al-Muttalib, kuna fungu pale. Kwa hiyo anaambiwa Waislamu, kile mtakachokipata ghanima, mtakachokipata hali ya kuwa ni ngawira kutoka kwa makafiri baada ya kuwashinda, hukumu yake ni kwamba Allah atapata 1/5 na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na watu wenye udugu na mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa wataingia mpaka wale watumwa wao, wataingia mpaka watumwa wa Bani Hashim na watumwa wa Bani al-Muttalib, wale mahulafa wao wale waliokula nao kiapo, bali hata wale mawali wao watapewa vile vile. Nasema walidhil qurba, wenye udugu na mtume sallallahu alaihi wasallam, waliyatama, na mayatima, mayatima wa Waislamu. Na yatima ni yule ambaye amefiwa na baba yake na hali ya kuwa ni mtoto mdogo yafikia baligh. Sio lazima awe amefiwa na mama, baba tu. Na kama kafiwa na mama tu hawi yatima, maadamu baba yake yupo, hata kama baba yake hamtaki, yani hata kama baba yake hamwangalii. Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwapa Bani Abd Shams wala hakuwapa Bani Naufal, kwa sababu familia ya Abd Manaf, watoto wa Abd Manaf ni Hashim. Abd Manaf katika watoto wake ana watoto wanne: Hashim, Abd Shams, Al-Muttalib na Naufal. Sawa? Hashim, Abd Shams, Al-Muttalib na Naufal. Abd Shams, Hashim na Al-Muttalib hawa ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Mama yao akiitwa Atika bintu Murra, baba mmoja mama mmoja. Naufal alikuwa ana mama yake, ni ndugu yao baba mmoja. Sasa katika ugavi, familia ya Al-Muttalib na familia ya Hashim. Siku moja nishawahi kueleza, ngoja nieleze tena kidogo. Huyu Hashim alioa Madina, sawa, akamzaa Abdul Muttalib, jina lake itwa Shaiba, Shaibatul Hamd. Alikuwa akipita pita Madina kwenye misafara yake, akaoa kule kwa Bani Najjar, akazaliwa Abdul Muttalib. Mtoto huyu alikuwa akiitwa Shaibatul Hamd, sawa. Sasa alipokuja Makka akamwambia ndugu yake Al-Muttalib, ndugu yake itwa Al-Muttalib ibn Abd Manaf, yeye ni Hashim bin Abd Manaf. Akamwambia ndugu yake, mimi kule Madina nina mtoto, kama mimi nikifa utamchukua umlee, lakini jua kwamba katika familia fulani pana mtoto wangu pale aitwa Shaibatul Hamdi. Sawa. Kweli miaka ikaenda, Hashim akafariki. Al-Muttalib akamfuata mtoto wa ndugu yake Riwaya nyingi zazungumza za kihistoria za tarikhi kwamba alipofika kule akamkuta mtoto ajinasibu, mimi ni Shaibatul Hamdi ibn Hashim al-Qurashi, mimi mtu wa Makka, mtoto mdogo tu. Basi akamchukua akasema mtoto ndugu yangu Al-Muttalib ibn Abd Manaf, akamchukua akasema huyu ni mtoto wa Hashim, mtoto wangu huyu, nimehusiwa na baba yake nimchukue. Kwa hiyo akaja naye Makka pale, kikiwa bado kitoto kidogo kimefuruka furuka hivi, watu hawamjui, ikawa wamuita kwamba huyu ni mtumwa Abdul Muttalib, Abdun li Muttalib, kwamba huyu ni mtumwa wa Muttalib. Sawa. Kwa hiyo akaitwa hivyo hivyo Abdul Muttalib, Abdul Muttalib, jina lake la Shaibatul Hamd likafa, kwamba ni mtumwa wa Al-Muttalib, wakati huyu Muttalib ni mtoto kakake, huyu ni mwanawe, huyu mtoto ndugu yake. Sawa, ni mtoto wa ndugu yake hasa, baba mmoja mama mmoja, kwa sababu Al-Muttalib, Hashim na Abd Shams ni baba mmoja mama mmoja. Mnaelewa? Kwa hiyo hawa familia hii ya Hashim ilitengwa kwa sababu Hashim, familia hii ndio familia ya Mtume sasa. Hashim amemzaa Shaibatul Hamdi, Shaibatul Hamdi akamzaa Abdullah, Abdullah akamzaa Muhammad. Kwa ni Muhammad bin Abdullah bin Shaibatul Hamdi ibn Hashim. Huyu Shaibatul Hamdi ndio alipewa jina la Abdul Muttalib. Mmenielewa? Kwa hiyo wakati familia ya Hashim inatengwa kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakina Abu Talib watengwa, kina Hamza watengwa, kina Abbas watengwa kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Familia ya Al-Muttalib sasa wakaungana na Hashim, wakaungana na familia ya Hashim kumnusuru mwana wao. Abdu Shamsi wao hakuingia, familia yao, familia ya Bani Umayya haikuingia, wala familia ya Naufal haikuingia. Kwa hiyo katika kugawiwa khumsi kwa fadhila, wapewe hawa Banu Hashim na wapewe hawa Banu Al-Muttalib, watoto wa Hashim na watoto wa Al-Muttalib wapewe. Hawa hawakutengwa watoto wa Muttalib, bali waliona ndugu zao wametengwa na wao wakaungana nao. Na ndani ya kutengwa kule na kususiwa kule katika zile siku, ile miaka mitatu ile ya njaa na tabu ya familia hii, ndipo alipozaliwa Ibn Abbas. Babake pia alikuwepo kule katika watu waliotengwa, walioingia katika, kwa sababu ni katika Bani Hashim, ni Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim. Sawa. Abbas ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Hamza bin Abd al-Muttalib, Abu Talib bin Abd al-Muttalib, wote walitengwa kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na shangazi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Atika na kina Arwa na wengineo. Tumeelewana hapo? Haya. Kiwauliza mara nyingine mtajua kwa nini hawa Banu Hashim, kwa nini khums ienda kwa Banu Hashim na Bani Muttalib? Kwa nini sadaka zaka hawapewi Banu Hashim na Bani Muttalib? Ha? Takuwa majibu mnayo bila shaka. Kwa hiyo fa anna lillahi khumsahu walirrasuli, khumsi yake ni Allah, yani moja yake ya tano ni Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wenye udugu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wenye udugu na Mtume ni kina nani? Banu Hashim na Banu al-Muttalib. Kwa nini wapewe hawa tu na watu wenye udugu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wako wengi, familia nyingi? Si watoto wako wanne wa Abd Manafi, Hashim, Abd Shams, Abdul Muttalib, Naufal. Sawa eh? Kwa sababu ni hiyo. Waliyatama, na wapewe mayatima, walmasakini, na maskini, almuhtajina min almuslimin, wabni sabili, na msafiri aliyekatikiwa. In kuntum amantum billahi, mkiwa nyinyi mmemwamini Allah. Sawa, mkiwa nyinyi mmemwamini Allah. Wama anzalna ala abidina, na yale tuliyoteremsha kwa mja wetu, kama mkiwa mmeamini, kama mmemwamini Allah na mmeamini Qur'ani vile vile eh? Yauma alfurqan, na yale tuliyoteremsha juu ya mja wetu siku ya upambanuzi. Yauma altaqa aljam'ani, siku ilipokutana makundi mawili. Fuateni amri hiyo, fuateni yale tuliyowekea katika sheria ya kuzigawa ngawira.
Mkiwa nyinyi mmemwamini Allah kiukweli na mmeamini yale tuliyomteremshia mja wetu Muhammad, min ayati kitabina, katika aya za kitabu chetu, yauma farraqa Allahu baina alhaqi walbatil, siku ile Allah alipofarikisha baina ya haki na batil. Siku gani? Yauma altaqa aljam'an, siku ilipokutana ile makundi mawili, jam'u almuslimin wa jam'u alkuffari bi Badr, kundi la Waislamu na kundi la makafiri katika siku ya Badr. Yani ikiwa nyinyi mmemwamini Allah na mmeziamini hizi aya zilizoteremshwa katika ugawaji wa nini, wa ngawira. Aya hizi ziliteremka lini? Siku ilipokutana makundi mawili, kundi la Waislamu na kundi la makafiri. Siku gani hiyo? Siku ya Badr. In kuntum amantum billahi, ikiwa nyinyi mmemwamini Allah, wama anzalna ala abidina, na yale tuliyomteremshia mja wetu, kama mkiwa mmeamini, yani zile aya tulizoteremsha katika jambo hili, yauma alfurqan, siku ya upambanuzi. Siku gani hiyo? Yauma altaqal jam'an, siku yalipokutana makundi mawili. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah juu ya kila kitu ni muweza. La yu'jizuhu shay'un, hakimshindi yeye kitu chochote subhanahu wa ta'ala. Sawa. Idh antum bil'udwati dunya, kumbukeni mlipokuwa nyinyi Waislamu. Idh antum, kumbukeni mlipokuwa nyinyi Waislamu, bil'udwati dunya, upande wa bonde lililo karibu na Madina. Bil'udwati dunya, upande wa bonde lililo karibu na Madina. Kumbukeni nyinyi mlipokuwa katika sehemu hiyo, watu walipanga safu wakajipanga katika maeneo siku ya vita. Nyinyi Waislamu mlisimama upande gani? Mlikuwa katika dhaffa. Kuntum nazilina bidhaffati wadi Badri allati hiya aqrabu ila almadina, nyinyi mlishukia kwenye ukingo wa bonde la Badri lililokuwa karibu zaidi na Madina. Kwa hiyo nyinyi mlikaa upande huu wa Madina, sawa. Idh antum, kumbukeni mlipokuwa nyinyi Waislamu, biludwati dunya, upande wa bonde lililo karibu na Madina, ndio maana inaitwa dunia, sawa, lenye kukurubiana na Madina, liko karibu na Madina, sio mko karibu na bonde la duniani. Mtu akatafsiri hivyo, duniani wapi? Kumbukeni nyinyi waumini, nyinyi Waislamu, mlipokuwa upande wa bonde lililo karibu na Madina, yani katika ukingo wa bonde la Badri katika upande wa Madina. Wahum biludwati alquswa, na wao makafiri wako katika upande wa bonde lililo mbali na Madina. Alquswa maana ya mbali. Wahum, na wao makafiri, biludwati alquswa, wako katika upande wa bonde lililo mbali na Madina, au upande wa bonde ulio mbali na Madina, upande wa bonde lililo mbali na Madina, au upande wa bonde ulio mbali na Madina. Kweli upande wa bonde lile la Badri, wao wakawa wale upande ule mwingine wa mbali. Kwa hiyo mmekutana katika pande mbili, hawa Makuraish naziluna bidhaffati wadi Badr allati hiya ab'adu min almadina warakbu asfala minkum, mubtada na khabar, lakini khabari hii hapa ni dharf. Warakbu asfala minkum, sawa. Na hali ya kuwa msafara wa biashara uko chini yenu. Warakbu asfala minkum, na hali ya kuwa msafara wa biashara uko chini yenu, sawa. Ashabu al-ibil alladhina ma'ahum tijaratu al-mushrikin fi mawdi' asfala minkum mimma yali sahil al-bahr, ule msafara wa biashara za washirikina uko katika mahali pa chini chini yenu nyinyi, sehemu inayokuwa imeandamia inayokurubia huko kwenye pwani ya bahari ya Sham, sawa. Kwa hiyo tumepata sura ya kwamba Waislamu walikuwa katika upande ulio karibu na Madina, yani kwa upande wa kaskazini lile bonde, na makafiri wale wa Kikuraishi wako katika bonde lililokuwa mbali au upande uliokuwa mbali na Madina. Kwa hiyo walikuwa katika upande wa kusini mwa lile bonde, katikati ile bonde kwa upande wa chini kuelekea kwenye bahari pwani, huko ndiko kulikokuwa na msafara wa biashara ulioongozwa na Abu Sufyan. Warakbu asfala minkum, Na hali ya kuwa msafara wa biashara uko chini yenu. Walau tawaadtum, na lau kama mngeahidiana. Walau tawaadtum, na lau kama mngeahidiana, pangepangwa miadi, watu wakakaa vikao, tupange tukutane lini? Siku fulani. Wametoka wajumbe kwa Waislamu na wajumbe kwa makafiri, kapangwa jambo sasa, ngumi lini? Siku fulani, sasa tukutane tupigane ngumi. Ha? Lau kama mngekaa mkalipanga ili jambo, kapanga ahadi, siku ya vita siku gani? Siku ya Jumamosi tukutane asubuhi saa 2 mahali fulani kadha kadha. Watu wakapanga pale, mipango ikapita kwa ajili ya kuja kupigana. Asema Allah, walau tawaadtum lakhtalaftum fil mi'ad, na lau kama mngeliahidiana nao kwa ajili ya vita. Walau tawaadtum, na lau kama mngeliahidiana nao kwa ajili ya vita, lakhtalaftum fil mi'ad, mngekhtalifiana katika miadi, mngepishana tu, msingeweza kufika kukubaliana. Lakhtalaftum fil mi'ad, mngepishana katika miadi, yani fi makani wa zamani muhaddadaini, katika mahali na wakati wenye kuainishwa. Lamajtama'tum fi dhalika almaw'id, na msingekutana katika miadi hiyo, pangetokea namna tu msingekutana, kuna watu wangekhalifu. Walau tawaadtum, na lau mngeliahidiana, na lau kama mngeahidiana nao kwa ajili ya vita, lakhtalaftum fil mi'ad, basi mngekhtalifiana katika miad. Walakin, lakini mmekutana bila ya miadi, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, ili Allah ahukumu jambo lililokuwa lenye kufanywa, tayari lishaandikwa ili lifanyike. Walakin, lakini mmekutana bila ya miadi, liyaqdi Allahu, ili ahukumu Allah amran, jambo ambalo au jambo kana maf'ula, lilikuwa lenye kufanywa. Allah amewakusanya nyinyi Badri ala ghairi mi'adin bainakum wa bainahum liyansura Allahu almu'minina wa yu'izzahum wa yuhlika alkafirina wa yudhillahum wa kana dhalika qada'an muqaddara la budda min wuqu'ihi. Sawa, Allah amewakusanya nyinyi huko Badri pasi na miadi kati yenu na kati yao, ili Allah wanusuru Waislamu na awatie nguvu wao, na ili awahilikishe makafiri na awadhalilishe. Na hilo likapatikana, limepatikana kuwa ndio qadhaa ya Allah, ndio hukumu ya Allah, likawa jambo lililokadiriwa, hapana budi lazima litokee, kama anavyosema Ka'b bin Malik katika ile hadithi yake ile Ka'b bin Malik ile ya kuchelewa na kubaki nyuma kutokwenda katika vita vya Tabuk, anasema innama kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wal muslimun, hakika hapana vingine mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alitoka pamoja na Waislamu, yuriduna ira Quraish, wakiwa wanaokusudia msafara wa Makuraish, hatta jamaa Allahu bainahum wa baina aduwwihim ala ghairi mi'ad, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipowakusanya kati yao Waislamu na maadui zao pasi na miadi yoyote, wakakutana bila miadi. Limadha? Liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, ili Allah alihukumu jambo ambalo lilikuwa lenye kufanywa tayari limeshapangwa hilo. Liyahlika man halaka an bayyinatin, ili aangamie mwenye kuangamia kwa hoja za waziwazi. Wa yahya man hayya an bayyinatin, na awe hai atakayekuwa hai kwa hoja za waziwazi. Wa inna Allaha lasami'un alim, na hakika Allah ni msikivu mjuzi. Liyahlika man halak, ili aangamie mwenye kuangamia, an bayyinatin, kwa hoja za waziwazi. Wa yahya man hayya, na awe hai atakayekuwa hai, an bayyinatin, kwa hoja za waziwazi. Wa inna Allaha, na hakika Allah lasami'un alim, ni msikivu mjuzi. Allah subhanahu wa ta'ala msikivu mjuzi. Amewakusanya yeye Allah baina ya Waislamu na makafiri huko Badri ili awanusuru waumini na afarikishe baina ya haki na batil, na ili asimamishe hujja juu ya wale juu yao, abatilishe ukafiri. Baada ya hapo sasa atachagua mtu aangamie, afe mtu katika ukafiri wake, lakini hujja imemsimamia, au aendelee arudi katika Uislamu baada ya kumbainikia haki. Sawa.
Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amehadidi hasa hata zile sehemu walizosimama Waislamu na kuwakumbusha? Kuna nini? Algharad min at-taqyid bihadha alwaqt wa bitilka alhala, lengo la kutajwa kwa kufungwa wakati huo na hali ile, ihdharuha fi dhikrihim, ni kutaka kuihudhurisha ile hali katika kumbukumbu zao. Liajli ma yalzamu dhalika min shukri ni'mati llah, kwa ajili ya kile ambacho kitalazimu katika hilo katika kuishukuru neema za Allah, wa min husni dhanni biwa'dihi wali'timadi alayhi fi umurihim, na kumdhania vizuri Allah katika waadi wake, katika ahadi yake, na kutegemea juu yake katika mambo yao. Fa innahum kanu hinaidhin fi ashaddi ma yakunu fihi jayshun tijaha aduwihi, liannahum ya'lamuna anna tilka alhala kana dhahiruha mulaiman lil'adu, idh kana al'adu fi shawka wa iktimali udda. Anasema kwa sababu wao katika wakati huo walikuwa katika hali kubwa mno, hali ngumu mno katika kuelekea na maadui, kwa sababu wao katika dhahiri yake walikuwa wakiona kwamba maadui wako katika hali ya nguvu zaidi na wako katika maandalizi zaidi, kwa sababu wenzao wametoka Maka kwa ajili ya vita, wao wametoka Madina kwa ajili ya kwenda kuuvizia msafara wa biashara ambao sio vita. Sasa kiwatazama wenzao wamejikamilisha vizuri sana, sababu na maandalizi ya kushinda wako nayo wale. Kwa hiyo wanakumbushwa ile hali ambayo wao waliiona pale, idh antum biludwati dunya wa hum biludwati alquswa warakbu asfala minkum. Ha? Kumbukeni hali ile nyinyi mlivyokuwa pale, mambo yalivyokuwa magumu. Mtu akumbushwa zamani yako ilivyokuwa, angalia ulipokuwa hivi, ulipokuwa mdogo wewe, alafu wewe ulikuwa ufanya hivi, ilikuwa hivi na hivi na hivi. Mtu akukumbusha jambo ambalo la kugusa wewe katika moyo wako na kumbukumbu zako za zamani. Na wao pia wanakumbushwa ili ile shukurani yao katika jambo hili iwe kubwa zaidi kuliko vile ambavyo wanaifikiria kwa wakati wa sasa. Allahu almusta'an. Wa inna Allaha lasami'un alim. Naendelea. Tumesoma aya ngapi kwa? Lakini aya za leo ndefu ndefu kidogo. Insha Allah basi katika darasa litakalokuja tutakuja kuanza idh yurikahumullahu fi manamika qalila. Wallahu a'lam. A'lam. Subhanahu.